Anajifanya kama anakwenda mbele, anarudi nyuma, anaanza tena.
Karibu sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ. Karibu uje kujipatia mbinu mbalimbali za ufugaji ambazo zitakazo kupelekea wewe upate kufanikiwa na upate matokeo mazuri katika ufugaji wako wa wanyama wako wa sungura. Leo nimeamua kuja kukuleteeni mambo ya msingi, mambo muhimu machache sana ambayo kama utayafanya vizuri na kwa ujuzi wa hali ya juu yatakupelekea upate kufanikiwa zaidi katika ufugaji wako wa sungura. Jambo la kwanza, kama ndio unataka kuanza mradi wako wa ufugaji wa sungura, hakikisha umechagua mbegu zilizokuwa bora. Yaani nazungumzia mbegu za hybrids, mbegu za kisasa, mbegu ambazo ufanye uchunguzi ambao upate sungura ambao wanatoka katika koo zenye vizazi wengi. Yaani sungura wanaweza watoto wengi kuanzia watoto 6, 7 na kuendelea huko. Hili ni jambo la msingi sana katika uchaguzi wa mbegu. Ila jambo lingine la msingi zaidi ni jinsi ya utengenezaji wa mabanda ya sungura wako. Hakikisha umetengeneza mabanda ambayo yanapitisha hewa ya kutosha, ila pia yenye ukubwa wa kutosha kwa ajili ya sungura wako kupumzika na kucheza vizuri zaidi. Na jambo lingine la msingi zaidi hili ambalo linatupelekea wafugaji wengi kulalamika kwamba sungura wao wanasumbuliwa na maradhi mengi na wanapelekea kufa sungura wengi sana na akapata hasara, ni swala la usafi. Wafugaji wengi wana mtindo wa kujipangia, mtu anafanya usafi katika mabanda yake ya sungura kwa muda kila baada ya wiki au siku 5 au siku 6. Hii ndio sababu ambayo inapelekea sungura wako kuugua mara kwa mara na kuumwa na hatimaye kufa pia. Kwa hiyo hakikisha kama mfugaji kila siku ya Mungu unafanya usafi katika mabanda yako na unahakikisha mabanda yako safi na salama, ila pia unahakikisha unawapa chakula chenye usafi na unasafisha vyombo vyao vya kuwekea maji yao, maji ya kunywa, na unawabadilishia maji mara kwa mara. Maana sungura ukimwachia maji kama ya jana au ya juzi hawezi kuyanywa na utayakuta yako hivyo hivyo. Na swala lingine la msingi katika kuwapatia chakula chako, sungura usiwapatie chakula cha aina moja. Sungura wapatie chakula aina tofauti tofauti ili wapate vitamini tofauti tofauti. Yaani lazima ufahamu ratio nzuri ya kuwagea majani mabichi ama mboga mboga, ratio nzuri za kuwagea pellets pamoja na majani makavu. Watakula vipi ili mradi waende vizuri. Na kwenye swala la usafi, nadhani hawafahamu kwamba uchafu mwingi unazalishwa na mkojo pamoja na mavi usipofanya usafi mzuri na kwa muda muafaka. Kwa hiyo wale wanazalisha bakteria wabaya ambao wanasababisha sungura wako kuugua. Na kama kwa mara yako kwanza kufuatilia video zetu, tunakuomba support yako ya kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapozituma. Asanteni na karibuni sana.